Nimenote kwamba namzungumzia sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa kwenye music worldwide. Usisahau kwamba Harmonize pia ni msanii, sio manager wa nini. Alafu wasanii wa kwenye music worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumzia mtu kama hivyo Ibrah, yeye mwenyewe anaweza kuunguruma akazungumza na vitu vikaenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa ni stress. Ukizungumza kama hivi lazima umtaje Ibrah, umtaje Anjela hivyo. Lakini sasa hivi wao washakuwa, ingawa wanaonekana ni wajukuu lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona? So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani Ibrah atafanya kwa wakati wake, Anjela atafanya kwa wakati wake, Kili atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain up how I feel and how it's gonna be. Yeah. Na tumechagua pale tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatizama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetazama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine nihakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skills wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachoendelea tulikuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. Kuna lingine nimesahau manager? So kwa leo, sorry. Asante. So kwa leo ningependa kuishia hapo. Shukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kukuza mziki wetu wa Tanzania na kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki, kukuza mziki wa Afrika kwa ujumla. So karibuni sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 ya mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Thank you so much. Ilihusiana na Afro East Carnival.
Sawa. Atajiuliza Mtanzania kwa nini season 2 na kwa nini Dar es Salaam? Kuna kitu labda uliona ukaona bado burudani hawajaipata vizuri. Alafu la pili namuona TVE pale na EFM. Mara kwanza ile ya Tabata ilikuwa Clouds kama sikosei. Kuna changamoto yoyote au kuna kitu uliona labda kwenye promotion kilimiss ndio maana ukaona ubadilishe sponsor kwenye upande wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote?
Ningependa kuanza kulijibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo wamezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi.
Na kama ulivyotoka tu kusema we mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM na Clouds TV na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi, wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale na still watu wakaja na wakaja. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana kwa tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nadhani hapo we good. Yeah?
Mashabiki labda watatamani zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa tu ni siku 3 kama ile season 1 ama?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema. So nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale na still watu wakaja na wakaja. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana kwa tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nadhani hapo we good. Yeah?
Mashabiki labda watatamani zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa tu ni siku 3 kama ile season 1 ama?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia